Anamkaribisha Mheshimiwa Mohamed MCHENGERWA, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Alafu baada ya maneno mafupi atamkaribisha Mheshimiwa Rais.
Kilosa hoye! Kilosa safi! Tunyoshe mikono juu kabisa kumshukuru Rais Dr. Samia kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya. Mheshimiwa Rais, umebeba matumaini ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, umati huu ya wana Kilosa, wana Berega, kwa sababu wanaijua historia ya eneo hili. Mheshimiwa Rais, watoto na kina mama wamefariki kwenye daraja hili. Mvua zikinyesha yanakata mawasiliano kati ya eneo moja na eneo lingine. Walioko upande wa kuelekea Kilindi hawawezi kuja upande wa huku, na walioko huku hawawezi kwenda kule. Daraja hili hapo nyuma lilivuruga familia, lakini Profesa Kabudi ameeleza kwa kina ni namna gani umeweza kuingia katika mioyo ya Watanzania hawa. Watanzania hawa, Mheshimiwa Rais, wamejitokeza kwa wingi kuja kukuona. Wamejitokeza kuja kukushukuru kwa miradi mingi ambayo umeifanya kwa Watanzania. Haukuifanya Kilosa peke yake, umefanya nchi nzima. Umegusa kila kijiji, umegusa kila kitongoji, umegusa kila halmashauri, umegusa kila wilaya. Mheshimiwa Rais, nini tukupe sisi Watanzania kwa kazi hii nzuri? Tumpe makofi mengi sana rais wetu. Tumpe makofi mengi sana. Haya hayatoshi, tuongeze makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Watanzania wa Kilosa kwa muda mrefu walihitaji huduma ya elimu, na profesa ni shahidi. Kilosa hii umejenga shule mpya, shule za msingi na shule za sekondari. Kilosa hii umesogeza huduma za elimu karibu na Watanzania wa Kilosa. Watoto wetu sasa wanasoma na kupata elimu yao karibu zaidi. Mheshimiwa Rais, elimu bure inawanufaisha wananchi wa kawaida, hasa wa eneo hili la Kilosa. Wazazi na walezi leo hii hapa Kilosa wanapata elimu, hawana wasiwasi na watoto wao kupeleka watoto shule, kwa sababu mzigo wa elimu umeubeba wewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia? Inawezekana wapo wasiojua faida ya elimu bure, lakini wana Kilosa wanajua faida ya elimu bure. Leo hii ukiwauliza wazee hapa hawana hofu tena, kwa sababu elimu imekuwa bure. Na si bure tu, maana yake mzigo huu rais wetu Dr. Samia unaubeba wewe kama kiongozi wetu mkuu wa taifa hili. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kilosa. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Watanzania. Katika eneo la afya, Mheshimiwa Rais, umejenga vituo vya afya, umeboresha vilivyokuwepo na umetoa fedha za ujenzi wa vituo vya ziada. Umejenga zahanati na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umati huu wa Watanzania wa Kilosa wako hapa, furaha yao ni kukuona. Furaha ya Watanzania wa Kilosa ni kukusikia Mheshimiwa Rais. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza nasi, kuzungumza na wananchi wa Kilosa, kuzungumza na Watanzania wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii na kupitia runinga mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe sasa uweze kuwasalimia wananchi wa Kilosa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ongeze tena shangwe, shangwe, shangwe Mheshimiwa Rais.